Yes, jina la mlangamia sio geni sana kwa masikio ya watu, lakini watu wengine wanaita mtutukanga. Nafikiri tunaufahamu sana huu mti. Sasa leo nataka niwafundisheni nguvu na miujiza yake katika kazi, hasa katika kutibu na kuondoa matatizo. Mtutukanga ni mti ambao kupatikana kwake imekuwa ni shida sana taamini. Kwanza kiazi chake kinajificha chini na kukipata kwake imekuwa ni shida mpaka utumie utaalamu. Na ndio maana ukizunguka kukipata unga wake mpaka upate kiazi, upate kiazi chake mpaka upate unga kama huu ni shida sana. Sasa mimi leo nitawafundisheni jinsi ya kuutumia unga huu katika tiba. Kama desturi inavyokuwa, kiazi chake hakionekani. Ukienda Makete kule Iringa ukiwa na kiazi cha mlangamia utaheshimiwa sana na waganga watakupenda, watakupa vitu vyao vya siri. Unga huu ukichanganywa na dawa zingine ni dawa kubwa sana ya kuleta utajiri katika maisha ya mtu atakapotumia kuoga. Unaleta utajiri mkubwa sana, ndiko wanakotumia wale watu wa Makete. Lakini unga huu ni mvuto mkubwa sana wa biashara. Utakapokuwa na unga huu na mti unaitwa msaada, ukamwaga mwaga sehemu yako ya biashara, ukaomba mizimu na majini wakuletee mvuto wa watu, basi itakuletea mvuto huo. Lakini unga huu ni kinga kubwa sana. Sasa kiazi chake ni kinga, lakini na unga huu ni kinga. Kinga ya kujificha mtu asikuone, hata akienda kwa mganga ataambiwa wewe umekufa kwa kutumia unga huu. Lakini unga huu ni tego kubwa sana. Sasa mimi leo nitakufundisha katika tego ufanyaje. Tafuta unga wa mlangamia. Tafuta unga wa mlangamia. Tafuta mti unaitwa mkusu. Tafuta mti unaitwa mwale. Tafuta mti unaitwa mwavi. Changanya dawa hizi zote kwa pamoja. Chinjia kuku mwekundu. Baada ya hapo, nenda kaunguze uwe mweusi kabisa. Ukishakuwa mweusi, kaalike kabulini siku 7. Toa. Baada ya kutoa, utatumia kwa kupuriza, utatumia kwa kutega kwenye mji wa mtu njiani unayetaka kumzuru ili azurike. Hii ndiyo kazi ya mlangamia, lakini haijaishia hapa kwa sababu ina mengi, nitaendelea kukufundisha. Jiunge nami. Ninaomba uweze kusubscribe, ulike, kucomment na kushare chaneli yetu hapa. Lakini nitafute kule TikTok kama Kapilima Spiritual, Facebook nitafute Dr. Kapilima au Maarifa Yangu, Instagram nitafute Khalidi Kapilima au Kapilima Habo. Gongo la Mboto mwisho ndiko tunakopatikana. Dukani kwetu tunauza dawa za jumla na rejareja, tunatibu maradhi mbalimbali. Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa mawasiliano zaidi namba zangu hapo utaziona chini, nipigie nikupe msaada wa jambo lolote unalolitaka.